Naam, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, tumekutana katika kipindi pendwa, kipindi ambacho huwa unapata masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na bidhaa za Grace Product, kampuni bora nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni James William, nikukaribishe katika kipindi hiki na nikujuze tu ni kwamba leo hii nitakuwepo naye ama nipo naye katibu wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Dodoma, Hudson Seme, ambaye tutakwenda kuzungumza masuala mbalimbali. Karibu sana uweze kufahamu kwamba ni nini ambacho katibu atakwenda kuzungumza, lakini mahojiano yetu kwa pamoja yatakuwa vipi. Karibu sana mtazamaji popote pale ulipo.
Yawezekana umetumia sabuni nyingi bila matokeo yote, lakini kama hujawahi kutumia sabuni za Zoazoa, hujawahi kuoga wewe. Sikiliza nikwambie, katika kulinda ngozi yako unahitaji sabuni za asili zitakazofanya ngozi yako kuwa kwenye muonekano mzuri bila kuwa na matatizo yote ya ngozi. Ndiyo maana Grace Product wamekuletea sabuni hizi za asili, yani Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Aloe Vera Soap na Grace Zoazoa Honey Soap. Uzuri wa sabuni hizi zitafanya ngozi yako kubaki kwenye ulinzi imara dhidi ya magonjwa nyemelezi ya ngozi. Lakini pia kwa wewe mwenye matatizo yote ya ngozi, sabuni hizi ndio suluhisho.
Binafsi nimeanza kutumia sabuni ya Zoazoa, ndo nilioanza nayo, ambayo inazalishwa na Grace Product.
Imeleta majibu mazuri.
Usijiulize jinsi ya kuzipata, kwa sababu kila duka la vipodozi na duka la Mangimangi lililopo karibu yako hizi sabuni zimetapakaa. Au fika katika ofisi za Grace zilizopo Segerea Mwisho ujipatie bidhaa hizi zote kwa urahisi. Kwa ushauri zaidi au mawasiliano, wapigie simu namba zifuatazo: 0782805777 na 0758999993. Ipende ngozi yako kwa kutumia bidhaa bora za asili kutoka Grace Product.
Kama unavyoniona mimi ngozi yangu sijachubuka nini hii, niko tu vizuri.
Zoazoa is the way to go.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Zoa Zoa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Zoa Zoa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Zoa Zoa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo Zoa Zoa ya meno ya wakubwa na ipo Zoa Zoa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno, bye bye, kung'oa meno, bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Naam, katibu, karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu sana katika kipindi cha Grace na Asili Yangu.
Hakika hakika, kama imekuwa baraka, imekuwa fursa ya kipekee sana mi kuwepo hapa ndani, na ninaamini kupitia hiki, kupitia wewe na kupitia Tanzania nzima tutaenda kufundishana na kuelimishana machache.
Okay. Katibu, lakini kabla tujaanza kuzungumza, mimi nikupongeze sana katibu, umependeza, ni gentleman yani.
Balaa lako sio la nchi hii.
Yani umekuwa mtu fulani hivi yani. Vijana wana kauli moja hivi wanasema, kuna kauli fulani ilikuwa imevuma vuma sana kipindi cha kati, vijana walikuwa wanaitumia kwamba sio nchi. Sasa basi Tanzania ikoje?
Za TV bwana. Unajua bwana TV labda kidogo. Na shukran sana, shukran sana.
Naam, tumekuwa na furaha sana na mgeni wangu katibu hapa wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Dodoma, Hudson Seme, ambaye nipo naye siku ya leo tunazungumzia masuala mbalimbali, lakini kubwa zaidi hivi karibuni mkurugenzi mtendaji wa kampuni bora Grace Product Dr.
Naam, naam, naam.
Elizabeth Kilili Alitembelea jiji la Dodoma na kukutana na viongozi hawa na kuzungumza masuala mbalimbali. Lakini ni takribani kilomita zaidi ya 600 kutoka Dodoma mpaka hapa jijini Dar es Salaam, ambapo katibu amesema hivi, ngoja nifike huko huko twende tukazungumze, maana mkurugenzi aliwatembelea Dodoma, lakini naye akasema hapana, kutoka Dodoma mpaka Dar es Salaam sio mbali sana, ngoja nifike basi tuweze kuzungumza. Katibu, baada ya mkurugenzi kuweza kufika pale Dodoma na kuonana nanyi na kuzungumza na masuala mbalimbali, faraja yenu unaizungumza vipi? Ilikuwa kiasi gani faraja yenu?
Da, kweli, yani sijui nisemaje, niweke lugha sahihi, maanake maneno sasa hivi yanayokimbia kichwani mwangu ni maneno ya Kiingereza. Unajua kuna ile mtu anaweza anakufikia formally na informally. Sisi tulikuwa tunafikiwa na Grace Product informally, yani kwa njia ambazo zile za anazofikia kila mtu, bidhaa zinakuja, watu wanazitumia, lakini tulikuwa hatujapata elimu sahihi na kwa namna gani zinaweza tukusaidia.
Okay. Ndiyo.
Kwa hiyo imekuwa baraka ya kipekee sana yeye kuja mguu. Unajua kuna kitu kimoja, mtu anaweza akatoa pesa, lakini mtu akija akitoa muda wake, unaona ni vitu vingapi amerisk, biashara ngapi au shughuli ngapi kasimamisha kwa ajili yenu.
Yep.
Na sisi tulifarijika sana sana, na mapokeo yalikuwa makubwa sana, na ninavyoongea hadi sasa hivi ninaamini kwa sababu yeye mwenyewe aliacha namba yake ya simu, anaendelea kupata feedback, mrejesho wa ujio wake pale.
Okay.
Kwa hiyo kiukweli, kiujumla, yani swala lake linaongelewa hadi leo kwa sababu imeshapita ni takriban 2 weeks sasa hivi toka amekuja. Wewe angalia hadi mimi nimeweza kufika huku na niko nyuma yangu hapa nawakilisha watu wenye albino Dodoma nzima 1003, 1003.
1003, okay.
Unaona wote hao ninayo ya kuzungumza kwa ajili yao. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani kwamba swala lake, ujio wake umekuwa na nguvu sana, umekuwa na nguvu sana kwetu, umekuwa na faraja ya hali ya juu, na labda niweze kusema yeye tukisema tuweke top 3 au top 5 ya watu ambao wameweza kuwajali watu wenye albino wa Dodoma, yeye anaweza kana shika namba 3.
Okay.
Kwa sababu hatujatembelewa na watu sana. Tulitembelewa na taasisi moja kutokea Mwanza kule inaitwa Standing Voice. Oh, tukaja tukatembelewa, walirudi tena mara naweza kusema yeye ni wa pili yani.
Wa pili, okay.
Unaona? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani mioyo ya watu itakuwa na furaha na ujio wake, kwa sababu katika Tanzania nzima yenye takribani watu zaidi ya milioni 45, yeye ni mmoja wapo. Katuona watu wenye albino Dodoma, kaja kututembelea, ka spend time na sisi, hajaishia hapo, kaishia kutoa na huduma pia. Kwa hiyo kwa ujumla imekuwa safari njema sana na imetufariji sana.
Naam, basi ni maneno mazuri sana, maneno ya faraja, na ingalikuwa maneno yananunuliwa dukani, maneno haya ya katibu yangekuwa gharama yake kubwa sana, pengine kontena 5 au 10 za shilingi 10,000 10,000. Ni maneno mazuri sana ya faraja mara baada tu ya mkurugenzi mtendaji wa Grace Product Dr. Elizabeth Kilili kuwatembelea kule jijini Dodoma. Basi haya ni baadhi ya maneno yake, lakini nikukumbushe kwamba bidhaa za Grace Product zinapatikana maeneo mbalimbali. Unaweza ukafika dukani kwa Mangi, duka lolote lile. Pia unaweza ukafika katika duka linauza vipodozi ama duka linauza dawa muhimu za binadamu, ama unaweza ukafika. Nirejee tena kuambia kwamba mgeni wangu ni katibu wa chama cha watu wenye ualbino pale mkoani Dodoma, Hudson Seme, ambaye nazungumza naye maneno mbalimbali. Katibu, sasa turejee. Mara baada ya kupata bidhaa hizi, mrejesho wake ukoje sasa?
Yani nahisi ndo maana Mungu akampa maono ya kusema ni bidhaa halisi za Kitanzania. Unajua kama unavyotuona Waingereza wanatumia special cases. Sisi watu wenye albino tunatakiwa tuwe adaptive katika mazingira fulani ila tuweze kujitunza na tuweze kuwa na muonekano bora, ambayo masuala makubwa matatu kwenye watu wenye albino wanatakiwa yazingatiwe.
Okay.
Cha kwanza ni kujikinga na jua, cha pili ni usafi. Unaona, na hapa ni watu wengi ambapo unakuta tunafeli. Usichoke kuoga, nikisema usafi.
Usichoke kuoga, okay.
Lakini cha tatu ni kujiepusha na wale wadudu shambulizi kama mbu na nini, sio nzuri kwa ajili ya ngozi yetu. Hizi bidhaa nahisi kwa 90% zimeenda kujibu maswali yetu yote.
Okay.
Kwa mfano sitaki kuongelea watu wengine, labda nijiongelee mimi binafsi. Nilikuwa napata changamoto sana kwenye sabuni ya kuogea.
Okay.
Yaani sabuni ikiwa ni medicated mimi lazima inisumbue.
Unaona?
Okay.
Haiwezi kanisumbua kwa namna unaweza kuniona wewe, ila mimi najua inanisumbuaje.
No, sawa sawa.
Unaona? Unaona? Kwa hiyo na hilo sio tu changamoto kwangu, ilikuwa ni kwa kila mtu mwenye albino. Unakaa ofisini pale, mama amepata mtoto mwenye albino, swali lake la kwanza itakuwa ni muogeshe sabuni gani. Unaona? Anakuja labda walimu wanaoishi na watoto wenye albino kwenye shule za bweni au kwenye shule hizi kempu za kutunza watoto wenye albino, wanakuuliza tuwaogeshe sabuni gani. Lakini toka binafsi nimeanza kutumia sabuni ya Zoa Zoa, ndo nilioanza nayo, ambayo inazalishwa na Grace Product, imeleta majibu mazuri. Zile changamoto nilikuwa nazipata kwa sababu nilikuwa kile nikogea medicate lazima nitoke pimples fulani, kimoja au hata viwili, sehemu yoyote ya mwili. Sasa hivi hakuna tena. Unaona, na hata wengine ambao wamepewa na wametumia. Juzi hapa nilikuwa naongea na mama nikaa naambia nimepata cases nyingi sana za kupotelewa na sabuni. Kila mtu ananipigia simu, bwana sabuni mbona imepotea? Sabuni mbona imepotea? Kumbe wanahitaji tena, wanashindwa tu kusema naomba. Afu sisi tunaweza kutumia njia rafiki na rahisi kwamba zinapatikana madukani. Na ukiangalia mimi ninachoshukuru kikubwa sana, hakuna wazazi walichokuwa wanaogopa kama kumtunza mtoto au mtu mwenye albino, sababu inaaminika kabisa ni gharama, na kweli it's expensive, sababu mafuta tu peke yake yanachupa inaenda mpaka 40,000, 60 mpaka laki. Sawa? Hiyo mafuta tu peke yake ya mtoto mwenye albino au mtu mwenye albino. Ukija kwenye hizi bidhaa zingine utaambiwa uende ukatumie sabuni inayozalishwa na sabuni, kipande kimoja kinauzwa 30,000.
Kipande kimoja.
Mtanzania gani anaweza aka-afford hivyo? Kwa hiyo ndio maana nasema imekuwa ina majibu mazuri, kwa sababu sio tu imetupunguzia gharama, vile vile imetufanya tuweze kufurahia hali yetu ya ualbino.
Furahia, okay.
Unaona? Kwa sababu sasa hivi tunaweza tukajitunza kupitia hizi bidhaa za Grace Product. Na kitu kingine ambacho nashukuru, labda nitoe msisitizo katika hili ambacho mimi nafarijika sana. Yaani bidhaa iliyotengenezwa na Mtanzania. Unajua tunatumia sana bidhaa za nje, hiyo inafahamika, lakini wale wa nje wanafanya research kwamba bwana soko la Tanzania likoje, linahitaji nini. Na sisi watu ambao mashahidi wenzangu ambao mtakuwa wamewahi kufanya research, kitu cha kwanza kwenye research ni kumridhisha dona. Unaona, unafanya ile kwa ajili ya kumridhisha dona. Lakini hii bidhaa imetengenezwa na Mtanzania ambaye ameishi Utanzania, anajua changamoto za mtu mwenye Utanzania, yani sawa, na vile vile yeye ni Mtanzania. Kwa hiyo imeenda kujibu maswali magumu ya kila Mtanzania kwamba nini anachohitaji. Hajahitaji kufanya research, amehitaji kuwa yule mtu na kutupa bidhaa ambayo inatusaidia. Kwa hiyo mapokeo yamekuwa ni mazuri na hali ya juu sana. It's high demand, tunaendelea kuelimisha watu. Alikuwepo siku zile, aliona watu walikuwa wanauliza maswali ambao kwa sababu sisi tumezoea sisi vitu tunavyotumia watu wenye albino tunatumia kama dawa. Lazima uwe ukishapewa unapewa na prescription how to use it.
Okay.
Lakini hayo maswali yakawa mengi siku ya alafu freely haina user guide. Unachukua itumie, itumie, ikiisha tumia nyingine, tumia ikiisha, endelea kupendeza. Wewe unaona kidogo mimi nang'aa, ila sasa hivi nang'aa, sasa hivi nawaka. Huku sio na sasa hivi nawaka.
Unajua kuna muda wakati tunatarajia kuweka mazingira kufanya kipindi, nikawa namwambia mpiga picha wangu au apiga picha wangu, kaambia bwana fanya naye kipindi katibu haina haja hata wewe katibu. Lakini nimekuja kugundua siri kwamba kwa nini umekuwa na mng'ao unaopendeza, kumbe sababu ya Zoa Zoa.
Anatosheleza. Yani hakika, yani tena kwa mfano labda kama umekuwa mchunguzi vizuri unaweza ukaangalia utofauti labda wa nywele na ndevu zangu. Kipindi fulani vilikuwa havitofautiani sana. Vilianza utofauti hapa karibuni, na nimekuwa napata maswali mengi. Kuna juzi hapa nilikuwa nafanya kazi moja hivi kwenye shughuli zangu nje na ukatibu, shughuli zangu za UMC. Jamaa mmoja akaja akanifuata akaniambia, bwana ndugu yangu na unafanyaje na nini hizo nywele, hizo ndevu inakuwaje bwana?
Inakuwaje?
Sasa mimi sasa hivi toka nimekutana na mama, mimi natembeaga kwenye begi langu lazima kuwe kuna business card, kuwe kuna kazi zangu za mezani, yani nakuaga niko full package.
Okay.
Ila sasa hivi nimeongeza na vitu vikubwa viwili. Mule ndani lazima niwe na mafuta yale ya avocado, also niwe na mafuta yale ya. Kwa hiyo ukija tu kwangu ukiniuliza, bwana MC vipi mbona muonekano unawaka? Na kuuliza njoo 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 na kutolea, unaona hii? Hii kwenye nywele ndevu. Kwa hiyo sihitaji kukupeleka kokote, viko pale.
Vipo kama unataka tunakuelekeza vinapatikana wapi.
Unaweza kuelekeza unapatikana wapi yani hivyo. Kwa hiyo hata kwangu vimekuwa msaada sana.
Alo, kwa kweli mtazamaji, kama unajiunga nasi basi kumbuka ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Kipindi ambacho mara nyingi huwa tunazungumzia Grace Product, bidhaa ambazo zinazalishwa na kampuni bora duniani ya Grace Product, kampuni ambayo imewahi kupata tuzo ya kimataifa mwaka 2018. Mpaka ikafikia sehemu mpaka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akasema nimeikubali sana Grace Product, kwamba mheshimiwa naye amekubali kwamba Mtanzania ambaye amejitoa kwa ajili ya kuzalisha vipodozi ambavyo havina viambata sumu kwa ajili tu ya kuwafanya Watanzania na wale sio Watanzania basi kuweza kupata bidhaa hizi ambazo za asili, ngozi zao ziwe vizuri, pamoja na matumizi mengine ambayo yanahusiana na bidhaa hiyo yawe mazuri.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawa sawa ya meno ya wakubwa na ipo sawa sawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye.
Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Yawezekana umetumia sabuni nyingi bila matokeo yoyote, lakini kama hujawahi kutumia sabuni za Zoazoa, hujawahi kuoga wewe. Sikiliza nikwambie, katika kulinda ngozi yako unahitaji sabuni za asili zitakazofanya ngozi yako kuwa kwenye muonekano mzuri bila kuwa na matatizo yote ya ngozi. Ndiyo maana Grace Product wamekuletea sabuni hizi za asili, yani Grace Zoazoa Manjano Soap, Grace Zoazoa Aloe Vera Soap na Grace Zoazoa Honey Soap. Uzuri wa sabuni hizi zitafanya ngozi yako kubaki kwenye ulinzi imara dhidi ya magonjwa nyemelezi ya ngozi. Lakini pia kwa wewe mwenye matatizo yote ya ngozi, sabuni hizi ndio suluhisho.
Binafsi nimeanza kutumia sabuni ya Zoazoa, ndo nilioanza nayo, ambayo inazalishwa na Grace Product.
Imeleta majibu mazuri.
Usijiulize jinsi ya kuzipata, kwa sababu kila duka la vipodozi na duka la mangimangi lililopo karibu yako hizi sabuni zimetapakaa. Au fika katika ofisi za Grace zilizopo Segerea Mwisho ujipatie bidhaa hizi zote kwa urahisi. Kwa ushauri zaidi au mawasiliano, wapigie simu namba zifuatazo: 0782805777 na 0758999993. Ipende ngozi yako kwa kutumia bidhaa bora za asili kutoka Grace Product.
Kama unavyoniona mimi ngozi yangu sijachu nini, niko tu vizuri.
Zoazoa is the way to go.
Ninaye bado katibu wa chama cha watu wenye ualbino mkoa wa Dodoma, Hudson Seme, ambayo tunazungumza mengi. Kumbe katibu pia ni MC. Katibu kumbe MC bwana, mimi sijajua. Mimi ujue katibu, ngoja nikuibie siri moja. Ila advance store ile.
Tunaanza hapa hapa. Hapa hapa. Kama kuna
Mimi bwana nataka nioe. Ila mchumba mwenyewe sijampata, ndo namtafuta. Kwa nikimpata tunakupigia simu katibu Sasa Tena advance yenyewe unitajii wewe, natoa mimi.
Nimalize maneno.
Nakwambia sasa katibu, sikiza, mimi sina hela. Nakutumia shilingi fulani advance. Sikote nakwambia bwana naoa, na kuelekeza tu ukumbi na lini na kuaje unakuja. Kumbe katibu ni MC bwana.
Na bwana, kasafari kamekuwa kazuri sana. Na kitu cha kwanza mimi nilivyokutana na mama Dodoma pale, aliongea kuhusu swala la kuchangamkia fursa na kuanza na ulichonacho. Na swala lake la kwanza kwangu kabla ya maswali mengine yote, aliniuliza, kijana wangu wewe unafanya nini?
Okay.
Nikamwambia mimi nimewekeza katika kipaji changu, mimi ni MC. Akaniuliza swali lingine la pili, ulikuwa tu MC?
No, pale pale nikatoa a short story ya mpaka nilipofika.
Eh. Mm.
Labda na hiki ni kitu kingine ambacho sisi kama Watanzania, sisi kama vijana, sisi kama watu wenye nguvu na akili tunatakiwa tuwekeze katika hilo swala.
Mm.
Unaona? Mimi namshukuru Mungu kidogo nimepata fursa ya kusoma.
Okay.
Lakini kama unavyojua kwamba ajira ni changamoto.
Mm.
Unapokaa unaongea na katibu wa chama cha watu wenye albino mkoa wa Dodoma, vile vile unapokaa unaongea na MC Zungu sasa hivi, hakufikia tu hapa alipofikia.
Mm. Mm.
Ukienda Kilwa Road Pub kama unavyofahamu pale, watakupa historia yangu vizuri pale.
Mm. Mm.
Kuna jiko pale, mimi nimepika pale vizuri kabisa.
Eh. Ah, kweli? Eh.
Pale pale kwenye pub kuna stage nimedance mimi pale vizuri kabisa.
Mm.
Na nikatoka hapo nikaingia, ukiingia Vingunguti hapa kuna sehemu upande wa kushoto huku wanauza nyama.
Eh.
Mimi nilikuwa nachukua nyama malikauli mpaka kilo 75.
Eh. Ah, okay.
Naenda kuuza hizi kongolo, urimi.
Mm.
Ukienda pale wanamfahamu Zungu ni nani.
Mm.
Kipindi chote ilikuwa hata kabla sijajua kama mimi ni MC.
Okay.
Nikaja kudance ukumbini, unaona, nimekutana na MC wakubwa, ndo wale pale wakaja wakagundua kipaji changu.
Mm. Mm.
Mtu akwambia no, don't do this, wewe unafaa kuwa hivi.
Okay.
Na leo hii kupitia UMC ndo hata watu wa chama cha watu wenye albino wakaniona, wakaomba wafanye kazi na mimi, nikachaguliwa kuwa katibu na mpaka sasa hivi naendeleza shughuli zangu huku nikiwasaidia watu wenye albino.
Okay.
Kwa kuna linkage nzuri sana kati ya mimi na mama, tukianza kuangalia hiyo historia huko tulipotoka mpaka hapa tulipofika.
Eh. Kwa hiyo sasa katibu hapo, una vyeo vingi maana hapa nikihesabu katibu. Kwanza katibu, cha pili MC, dancer, maana uliwahi kuna ni kudance.
Siku hizi sijui nakumbuka, nishasahau kidogo.
Eh. Umeona? Alafu sasa hapa cheo kingine nashinda.
Nimesahau. Also, unakumbuka kabla stendi ya Mwenge haijavunjwa?
Yap.
Unaikumbuka kuna gari zilikuwa zinatoka Mwenge zinaenda Gongo la Mboto.
Eh. Eh.
Mimi nimekuwa conductor pale. Kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Abdalla Madaftari.
Eh.
Sijui atakuwepo.
Cheo kingine kondakta.
Alikuwa dereva wangu, alikuwa ananipenda sana yule jamaa.
Mm.
Sababu unajua rangi nayo ilikuwa inavutia wateja. Tukapanda gari ya Zungu.
Eh.
Wanajaa hivi, ila alikuwa ananidhulumu nauli. Tunaingia.
Sasa katibu, baada ya Dr. Elizabeth Kilili kuja kule na kuzungumza na jamii yenu, viongozi pamoja na wengine tu, akatoa elimu bidhaa za Grace ambazo huwa kama ulivyosema zimewasaidia kwa kiasi kikubwa. Upatikanaji wa bidhaa hizi kule Dodoma ukoje kwa ninyi ambao mnaishi kule?
Kwa kweli tunaweza miundombinu, labda naweza nikasema tu miundombinu ni rafiki sana.
Mm, mm,
Ni miundombinu rafiki kwa sababu bidhaa zinafika, zinapatikana katika tena ambayo yako karibu mjini tu.
mm, mm.
Na kuna barabara kubwa kabisa ya wafanyabiashara imetengwa inaitwa one way.
Okay. Mm,
Iko kama ilivyokuwa Kariakoo, watu wanapanga vitu njiani. Zinapatikana hadi humo njiani kwa wale wasukuma vitoroli. Lakini ndio maana nasema kuna haja ya kumshukuru sana Dr. Elizabeth kwa sababu upendo wake ni wa hali ya juu.
mm,
Mimi sijui hata niufananishe na nini.
mm,
Kwa sababu hakuishia hapo tu, bado alitupa fursa sisi kama wakazi wa Dodoma. Akasema nyie watu wenye albino mna jamii kubwa sana. Mkiwa tayari, hebu jiorganizini nyie kama nyie, sawa, niweze kuwaletea bidhaa nyie kama nyie, tena kwa bei rafiki.
mm.
Kwa hiyo ukisema kuhusu swala zima la upatikanaji, sisi tumeshikilia ufunguo wa fursa.
Yaani kwamba mkiwa mnafungua.
Tunafungua tu, yani tumeshikilia na tuko tunalichangamkia hilo kwa hali na mali, kwa nguvu zote, kuhakikisha kwamba sio tu tunataka tuwe na center kabisa ya watu wenye albino ambao wanaweza wakapata hizi bidhaa, na sio tu, hata watu wa karibu wengine wakipenda kujumuika na sisi kupata nao wakapata vile vile.
Eh. Mm. Sasa katibu, hapo kabla hujaendelea, kuna wakati mwingine kwa mawazo yangu lakini nahisi kama kuna changamoto hao ambao wapo mbali na Dodoma mjini, labda wapo vijijini huko, mna mpango nao gani kuhakikisha kwamba wanapata nao bidhaa hizi za Grace Product?
Kwa taarifa nilizonazo, nikianza kulijibu kwa njia mbili.
Mm. Ndio.
Ya kwanza miundombinu kama nilivyosema ni rafiki.
Mm. Mm.
Dr. Eliza haishi Dodoma mjini tu pale, anaenda mpaka Mpwapwa.
Mm. Ah, okay.
Hiyo ni moja ya wilaya ambayo na taarifa kwamba anafika yeye.
Mm.
Hizi zingine sina nazo taarifa vizuri sana na wala sitaki kusemea nisije nikapotosha umma.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, hiyo ya kwanza. Lakini vile vile sisi kama chama cha watu wenye albino mkoa wa Dodoma tuna system tayari ziko katika place kwamba tuna uongozi katika kila wilaya. Kwa hiyo tunaamini kama tutakuja kufanikiwa kutengeneza hiyo center na bidhaa zikiweza kufikia, tunaweza tukatumia zile zile system zetu kuweza kuwafikia watu wa wa pembeni. Unaona, kwa sababu tumekuwa tukifanya hivyo tokea nyuma, tukipata wadau wakituletea mafuta, hata haya yaliyokuja juzi tumejitahidi, ameweza kufika wilayani, unaona.
Eh.
Kwa na vile vile naamini tukitengeneza utaratibu mzuri tutaweza kuwafikia. Though unachosema hiyo changamoto ipo.
Mm.
Jiografia ya Dodoma kidogo ilivyokaa si rafiki sana, kuna vijiji vya mbali, kwa sababu unakuta kuna kijiji, kwa mfano unafika wilayani, kwenda tu kijijini nauli ni 8,000.
Mm. Mm.
Unaona hapo bado ukifika wilayani labda kufika tena mpaka ufike Dodoma mjini unakuta nauli labda ni kwa sababu ya jiografia ilivyokaa kidogo ya Dodoma. Lakini tunaamini kabisa kama tutatengeneza system nzuri kutumia uongozi tulionao, kupitia labda viongozi wetu wa wilaya, wa serikali, maana tunajua wana yale magari ya kwa ajili ya afya ya ukimwi na nini yanafika mbali kidogo.
Mm. Eh.
Kwa hiyo tukitumia hizo miundombinu ambayo iko tayari tukashirikiana nao vizuri, tunaweza tukawafikia, tukamfikia kila mmoja. Unaona?
Yeah, okay. Naam, mtazamaji, basi ni kipindi cha Grace na Asili Yangu, na ni tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni, nikukumbushe tu kwamba bidhaa bora za Grace Product zinapatikana maeneo mbalimbali. Fika katika duka la kawaida kwa Mangi, basi utapata, tumezoea kusema Mangi, lakini wapo wenye maduka kina Muha, kina nani, lakini maduka ya aina hiyo. Lakini fika katika duka la dawa muhimu za binadamu, pale ambapo unapokwendaga kununua kama kichwa kimesumbua kidogo, umeenda kupima, umeambiwa una malaria, unaenda kununua dawa, maduka kama yale. Lakini maduka vipodozi, basi ipo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukafika ukapata bidhaa hizi, basi ukajiweka vizuri, ukapendeza kama katibu wangu hapa, basi mambo yakawa vijana wanaita mwemwele mwemwele.
Wewe.